Kuu. Bwana wetu Yesu Kristo uliyetuonesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Lakson. Tunakuomba pia uwatazame hawa watumishi wako wanaomboleza, uwape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Tujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Na sasa yatafuata maandamano kuelekea sehemu ambapo tutafanya, na maandamano yatakuwa hivi kama ifuatavyo: aliyebeba msalaba ambao umewekwa juu ya jeneza, huyo atatangulia maandamano haya. Wanafamilia wote na watu wote ambao tuko katika eneo hili ambao waliobeba mwili wa marehemu, na mwisho kabisa atakuwepo padre kiongozi wa mazishi.
Kwa sababu mimi hapa nakuona na
Makamea, naomba twende.
Hizi stendi tusogeze huku, sisi tusogee hivi ndani, sio? Hizi tunaweza tukaziweka hivi au tutoe hizi au unaweza ukatoa hizi shada mkasogeza huku ili hapo watu wapite kwa wepesi.
Alitamani sana kuwepo hapa, lakini ameshindwa kwa sababu ya majukumu ambayo yako nje ya uwezo wake, lakini anakupa pole sana, anakuombea. Kwa haraka haraka niseme kwamba pole na asante ni maneno ambayo ni mazito kuyapima. Kupata mtoto au kupata chochote, sisi tunakusupport, tunapiga goti kukuombea. Tuondoke na neno moja kama tunatakiwa tuwe na upendo mkubwa sana, tushirikiane, tusishindane.
Milele amina.
Niliyesimama hapa mbele ni Arodea Alfred Bwama, kwa jina maarufu Mama Upendo.
Makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa, ni ugeni mkubwa. Kwaya, tuendelee.
Kwa Lackson Bwana alitoa na ametwaa, jina lake lihimidiwe. Atakayenitenga na upendo wa Kristo, je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka Wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakiwezi kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Yesu Kristo akimfufua Lazaro, rafiki yake mkubwa aliyekuwa amempenda sana. Ndio maana nimesema hili somo sasa lituguse sote.
Mimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Tuseme sote, twakuomba utusikie.
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako, e Bwana. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba ameachwa na Mungu, e Bwana. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ni wakati wa komnyo.
Kwa majina naitwa Leodga Leonard Kachibonao, ndiye kaka wa marehemu Lupsin Luckson Leonard, ndiye kijana wa kwanza wa familia Bwana Leonard Kachibonao. Na hii kwanza kabisa napenda kutambua uwepo wa Mhashamu Baba Askofu mstaafu Kilaini, Vika General, mapadri mbalimbali mliokuja kuungana nasi, masista, viongozi wa dini mbalimbali, lakini pia viongozi wa chama na serikali. Hapa kwa kipekee ndugu zanguni, mimi pia nimepata nafasi ya kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la UVCCM Taifa. Kwa naomba nitambue baadhi ya ndugu zangu ambao wameweza kujumuika nasi, akiwepo mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa ambaye ni mwenyekiti wetu wa vijana kakaangu Mohamed Kawaida, makamu mwenyekiti wa UVCCM Taifa dada yangu Rehema Sombi, lakini pia tunaye mshauri wa rais mambo ya siasa mzee wetu Abdalla Bulembo. Pia tunaye mneki ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa mkoa wetu wa Kagera kakaangu Karimu. Lakini pia wapo wenye viti ambao ni wajumbe wenzangu wa baraza la UVCCM Taifa, wenye viti wa mikoa mbalimbali ambao wamejumuika na sisi wakiongozwa na mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa mkoa wetu wa Kagera wa UVCCM, nawashukuruni sana. Lakini pia wapo wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Kagera, namaanisha wenye viti wa CCM wa wilaya, wenye viti wa halmashauri na wengine, nawashukuruni sana. Lakini pia natambua uwepo wa mheshimiwa mbunge wetu wa wilaya yetu ya Kyerwa Innocent Bilakwate, kakaangu, nakushukuru sana. Lakini pia natambua uwepo wa mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma mama yetu Jacqueline Ngonyani. Lakini pia na waheshimiwa wote ambao wameweza kuambatana na sisi na ndugu jamaa na marafiki. Wapo marafiki zake Lupsin wametoka Kenya, wapo marafiki zake Lupsin kutoka Dar es Salaam, wapo wanakijiji, wapo ndugu jamaa, wapo watu wengi. Kama familia tunawashukuru sana kwa kuungana nasi kumsindikiza tukamlaze kwenye nyumba yake ya milele. Historia ya marehemu Lupsin Luckson Leonard. Kuzaliwa. Lupsin Luckson Leonard alizaliwa tarehe 8 Juni 2003 katika hospitali ya Nyakahanga iliyoko wilayani Karagwe, mkoa wa Kagera. Ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya watoto watatu wa bwana na bibi Leonard Faustin Kachibonao, yaani mimi Ledgar, alikuwa marehemu Lupsin pamoja na mdogo wetu wa kike ambaye ni Luisa Leonard. Ubatizo. Lupsin alibatizwa tarehe 26 Disemba 2008 katika kanisa Katoliki parokia ya Kayanga, Karagwe. Alibatizwa na Father Hans Hama. Alibatizwa siku moja na mdogo wake ambaye ni Luisa. Elimu. Lupsin alianza masomo yake ya awali katika shule ya Kazoba English Medium Primary School na baadaye alihamia shule ya Kibeta English Medium Primary School iliyopo manispaa ya Bukoba. Na baada ya kumaliza elimu ya awali, elimu ya msingi alianzia hapo hapo Kibeta na baadaye akahamia Kazoba na kisha akampata mdogo wake Luisa. Hata na 17 alijiunga masomo ya sekondari katika shule ya wavulana. Mwaka 2017 alijiunga na masomo ya sekondari katika shule ya wavulana wa Marist Boys na kuhitimu mwaka 2020 akiwa na ufaulu wa Division 2 ya 18. Pamoja na ufaulu wake mzuri, Lupsin aliwaomba wazazi wake asiendelee na kidato cha tano kwa sababu elimu hiyo aliiona kwake haina ujuzi. Badala yake aliwaomba wazazi wake wampeleke chuo ili asomee yale aliyotaka, yaani kibiashara. Wazazi walimwambia akafanya usaili, akifaulu watatekeleza ombi lake. Lupsin alikwenda kufanya usaili nchini Kenya katika chuo cha Strathmore na kufaulu vizuri. Wazazi wakampeleka kusomea diploma yake ya Business Creation and Entrepreneurship. Kwa kuwa utaratibu wa chuo hicho ni kila mwanafunzi kufanya kwa vitendo kila alichokisomea, Lupsin alisajili kampuni iliyoitwa Triple L, yani kwa majina yake Lupsin Luckson Leonard Limited. Lengo ikiwa ni kuongeza thamani ya mazao ya kilimo. Baada ya kuhitimu masomo ya diploma, Lupsin aliendelea na masomo yake ya shahada ya kwanza nchini Dubai ambako mauti yalimkuta. Kifo. Lupsin alifariki tarehe 28 Aprili 2024 akiwa masomoni nchini Dubai. Amefariki akiwa na umri anaingia miaka 21. Kifo chake kimeleta simanzi si tu kwa wazazi wake bali kwa ndugu, jamaa, marafiki ndani na nje ya nchi. Familia imepoteza MC wa familia, Na mtu aliwakumbusha mwanafamilia kila siku yake ya kuzaliwa, na pale ambapo tulifeel tunahitaji moment nzuri, basi Lupsin alikuwa ni pamoja nasi. Aliweza kutuunganisha kwa sababu yeye ni kati ya watu ambao walikuwa wanaweza kutumia mitandao vizuri ya kijamii. Mimi nikiwa hata nje chuo angetupigia video call akakwambia msalimie baba, leo tunamuisha birthday yake. Anaweza akakupigia hana pesa akakwambia kaka, nitumie hela nitaenda kununua keki kwa ajili ya birthday ya mama. Anaweza ni mdogo wetu akakwambia kesho naenda kununua. Yaani moments ndogo ndogo, mdogo wetu yeye ndiye alikuwa champion na organizer katika familia yetu. Maono. Lupsin alikuwa mbele ya umri wake katika kufikiri na kuona fursa zilizolala. Akiwa masomoni nchini Kenya, aliona fursa ya kuuza unga huu wa lishe na unga wa mahindi kwa Wakenya. Akaanza biashara ya Ugali for Life kupitia kampuni yake ya Triple L. Lengo mpaka anafariki alimuomba mzee kwamba amsaidie kumsapoti katika hii kampuni yake ya Triple L, na mzee alimsaidia na kuanza kumsimamia. Alikuwa amelima mnamo hapanapo ekari 180 za mahindi na maskini ameondoka hajaweza kuzivuna. Lakini pia Lupsin aliona fursa katika zao la kahawa na hivyo akawa na maono yake ya kuchakata kahawa na kuuza as a finished product. Maana yake kahawa sisi tunachofanya huwa tunaikoboa, tunaiprocess. Lakini baada ya kusafiri akaenda Kenya na Dubai, alimshauri baba ni vizuri tuwe na ile finished product ambayo hata kuanzia Kyerwa na Kagera ikafahamika na Tanzania, watu watakuwa wanaweza kuitumia kahawa ambayo inazalishwa kwetu. Lakini pia aliona hivyo katika samaki, mpango wake wa kuuza mabondo ya samaki katika nchi za nje. Lakini Lupsin alikuwa na maono ya kuwekeza katika biashara ya soya baada ya kuona soko la soya China. Pia alianzisha mradi wa kuku wa mayai Kayanga. Alianza na vifaranga 514 vilivyokufa ni vifaranga vitatu tu na vingine bado vipo vinaendelea kuishi. Mradi unakwenda vizuri, lakini pia hata hili ni eneo tumekusanyika nalo, hili ni kwa ajili ya hili eneo ambalo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumwaga, alidesign yeye. Alikuwa ni mawe na mabonde alidesign ili baba yake ajenge nyumba ya kustafia. Ndugu zanguni waombolezaji na watu wote, ili eneo sisi pale juu ni nyumbani kwa bibi na babu. Na hii ni nyumba ambayo baba alijenga nadhani kama ni 2007 naweza nikasema ya zamani hiyo nyumba. Hapa zamani ilikuwa ni miti tu. Mnamo miezi 6 iliyopita naweza nikasema miezi 6 nadhani kuanzia mwaka jana mwishoni, si ndio mzee? Mwaka jana June ni kama miezi 10. Lupsin alimshauri baba kwa sababu baba alisema anataka kujenga nyumba yake ya kustafia. Kwa nini usilevo hili eneo? Na wote mkifika, sio kwamba tumekusanyika kwenye msiba mkadhani tumeandaa hili eneo. Hili eneo mzee aliandaa, aliweka mawe, wakashindilia mchanga, wakaweza kugrade, wakaweza kulevo, lakini alikuwa ni maono ya Lupsin ambaye pia alikuwa ameshamdesignia mzee kwamba unataka ukiishi nyumba yako iwe vipi na mambo mengine. Kwa hiyo ilikuwa ni design aliyoichora yeye, lakini ndo hapa tunapomwagia. Hiyo ni historia fupi ya Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu mstaafu na viongozi wengine. Mimi pia ninayo maneno binafsi kama kaka ambaye nimepoteza mdogo rafiki, kumsindikiza mdogo wetu, kijana wetu aweze kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Mwenyezi Mungu ametusaidia. Mimi hapa siku ya Jumatatu tarehe 29 nadhani wiki iliyopita nilikuwa chuoni. Mimi nasoma, namalizia mwaka huu degree yangu ya business management, nasomea Uingereza. Nilipokuwa ile siku ya usiku sasa kuamkia Jumapili kwenda Jumatatu, nilijisikia vibaya mnamo saa 9 kwenda saa 10. Ile siku mimi sikwenda chuo, nilikuwa na kipindi saa 3 asubuhi. Lakini kwa sababu mimi ndo nilimtafutia marehemu Lupsin chuo cha Dubai, maana wazazi waliridhia aende akasome Dubai. Sasa Dubai na vyuo vingi. Akaja akanishauri akaniambia, kaka, nimepata zaidi ya vyuo vinne. Chuo gani unadhani kinaweza nikanifaa? Nikamwambia nenda hii Middlesex, ina mtaala sawa sawa na UK. Kwa hiyo alinisajili pale kama mlezi wake. Kwa hiyo mimi hapa mnamo saa 5 asubuhi ya UK ambayo kwa Tanzania ni kama saa 7 mchana, nilipigiwa simu na kijana ambaye nadhani hajabahatika kufika, atafika, ni rafiki yake na Lupsin, walikuwa wanakaa wote tawa moja. Yule kijana aliniambia, alienda straight to the point na alikuwa na wale polisi. Ananiambia mdogo wako, tena kwa Kiingereza sema your brother has passed away. Alinielezea, ananiambia we were with Lupsin since yesterday na nini, like now your brother has passed away. Kwa maana yake tulikuwa na mdogo wako toka jana na hivi sasa Mdogo wako amefariki dunia. Ilikuwa ni hard moment kwenye maisha yangu. Nilikataa na nilikata ile simu, wakawa wanapiga na kata. Baadaye nikabidi nitulie, nimwambie Mwenyezi Mungu, naomba niongoze nisikize hii taarifa. Nahisi kama naota. Baadaye nilipowapigia, alipokea polisi mmoja wa pale Dubai. Aliniambia kwamba una ndugu Dubai? Nikamwambia sina. Akasema fanya uwezavyo ndugu yoyote aweze kufika, alafu tutaambia kinachoendelea. Nikajaribu kumuuliza like, mdogo wangu sawa amefariki, amefariki kwa nini? Na ndugu familia najua tuna machungu, lakini inabidi tuelezee kwa sababu inakuwa ina picha nyingi. Lupsin amekutwa amefariki akiwa kwake, alikuwa anakaa mwenyewe Dubai, Zenith Tower, apartment namba 203. Kwa alipokuwa kwake ule usiku, yule rafiki yake wanashare kodi. Kwa hiyo huyo rafiki yake alikuwa anakaa floor ya 14, Lupsin anakaa floor ya pili. Kwa hiyo ameshazoea huyu akipika chakula Lupsin atapanda juu, au huyo Lupsin akipika atamwalika rafiki yake. Rafiki yake ni mdogo, ana umri kama miaka 18. Kwa hiyo huyu rafiki yake ndo akaenda kupiga zile kodi kwenye kitasa, ndo anapofungua mlango alikuta hiyo siku Lupsin amelala sebuleni na anamkuta kwenye ile condition. Baada ya kuikuta ile aliripoti ambulance. Ambulance ilipofika pale ndo akawapigia polisi. Polisi ikabidi waite CID ambao ni Criminal Investigation Department ya Dubai, na walipojifahamisha kwamba hii imetokea hivi, yule kijana aliandika statement na mwili wa marehemu Lupsin ulichukuliwa kwa ajili ya uchunguzi. Manake ile Criminal Investigation Department ilichukua mwili. Mimi niliwasili Dubai kesho yake ambayo ni Jumanne. Yaani nilipopata taarifa Jumatatu sikuweza kulala, Jumanne nikaenda. Lakini sasa kabla ya Jumanne, ndugu zangu, naweza nikachukua muda, lakini naomba niwashukuru sana marafiki zake mzee, nikianza na mzee Alaji Burembo. Mimi baada ya kupata ile taarifa saa 5 asubuhi ambayo Tanzania ni kama saa 7, nilikaa na taarifa kwa masaa 5. Hakuna mwanafamilia aliyokuwa nayo, hakuna mtu yoyote. Najua tayari mdogo wangu hatunaye tena, lakini unaanzia wapi? Unaanzia wapi kumwambia mama, unaanzia wapi kumwambia baba, na utaambia kwamba mdogo wetu amechukuliwa kwenye uchunguzi mpaka waje kutoa ripoti. Hujui chanzo, hujui hichi, huwezi kuelezea, haupo eneo la tukio. Kwa hiyo ilibidi nimwombe mzee Alaji ni mida ya saa 11 ya UK ambayo ni kama saa 1 usiku ya Tanzania ndo nilimpigia mzee Alaji. Hapo nimeshalia, nimeshamaliza sasa, nimeshasali, nikasema Mwenyezi Mungu naenda kupeleka hii taarifa, lakini siwezi kumpigia babangu. Ila anamsikiza sana mzee Bulembo na ni mzee. Anaweza akakaa akamcomfort na akampa message. Mamangu siwezi kumwambia. Kwa mzee Bulembo nilipomwambia akaniambia nipe kama nusu saa nitaongea na babako atanipa taarifa. Baadaye mzee Bulembo alinirudia akaniambia nimeshaongea na babako, na kama baada ya dakika 5 baba alinipigia akiniuliza ni kweli, nikamwambia ni kweli, na ninavyokuambia baada ya kupata taarifa niliprocess visa ya Dubai, kesho mimi nitakwenda Dubai. Akawa naye amepanic kidogo, akasema unajua wewe kutoka Uingereza hadi Dubai masaa 7, sisi tulioko Tanzania tunaweza tukaenda. Nikamwambia unaweza ukaprocess visa yako ikachelewa kutoka, shida sio kuingia, mimi niache nishapata visa ninakwenda. Akasema sawa, nitakusaidia vitu vingine. Baba naye alipata wakati mgumu kumwambia mama. Nilipokuwa nimetulia, mimi mwaka 2021 nilifiwa na best friend wangu, alipata ajali ya gari. Lakini kwenye ule msiba nilijifunza taratibu za misiba. Nilikaa sana na babake. Babake aliniambia alivyomuona mwanae ameshafariki. Maanake babake alikuwa ni meneja wa TARURA Morogoro. Kwa hiyo aliona tukio. Kwa hiyo alisema pale Mwenyezi Mungu ndo anatupa hii courage. Mimi nimelia sana, yani nimefanya mambo, lakini alimpa courage ya kwamba sasa tulia uone message unawaambiaje wafiwa wenzako. Yule mzee aliniambia, alibidi animwambie mke wake kwamba mwanangu amepata ajali kweli, kwa sababu alijua habari zitafika, lakini sasa hivi yuko ICU, tumuombee. Kwa na mimi muda ule ule baada ya kumwambia baba, nilimrudia baba nikampigia simu, nikamwambia unajua nini? Mwambie mama mdogo wetu alikuwa anapanda ngazi za nyumbani kwake, ameteleza, ameangukia kichwa, yuko mahututi, yuko ICU. Kwa mama imwandae kisaikolojia. Baba akafanya hivyo, akawatuma watu wamwambie hivyo, lakini kuna wengine wakashapata taarifa, magari akaenda nyumbani, ikawa ni taharuki. Kwa kuna habari mnaweza mkaisikia inasema kwamba Lupsin aliteleza. Ile habari mimi ilibidi tuweke hivyo kumcomfort mama na kuweka namna gani ataipokea taarifa. Lakini taarifa hadi ile habari inatoka alikuwa ameshafariki zaidi hata ya masaa 10. Lakini tuliangalia namna gani tutapomcomfort mama. Kwa hiyo ilibidi tuielezee, lakini chanzo cha kifo chake alipata mshtuko wa moyo. Alipata mshtuko wa moyo ambao ni hii cardiac arrest, ilitokana alipokuwa amelala alihisi kutapika.
Kwa alipotaka kutapika walikuta chakula kimekaa kwenye koo na chakula kingine kimetoka, ametapika hicho chakula kidogo, na kwa sababu alikuwa amelala yani mgongo huko chini, na tunavyojua kutapika inabidi uwe kuna position umekaa, kwa hiyo ikawa ni ngumu. Najua itakuwa ni taharuki, lakini mpaka serikali ya Dubai tumekaa na mwili wake zaidi ya siku 8, wanafanya uchunguzi mpaka ripoti zinatoka. Hawawezi wakakuruhusu kumsafirisha kama hawajajidhatiti chanzo chake mpaka imetokea vipi. Kwa hiyo wamemfanyia vipimo vyote, walifanya forensic na kila kitu mpaka wakajiridhisha. Kwa hiyo na familia tumeipokea ripoti, amefariki kwa cardiac arrest, tukaona umati huu ni bora tuwaambie ilivyokuwa. Sasa hiyo ilikuwa ni kwa upande wa mpaka kifo kinamkuta. Lupsi, binafsi mimi nimemfahamu mdogo wangu na nimeishi naye toka tukiwa wadogo, na mpaka nilipopost kwenye mitandao ya kijamii Instagram na wapi, simu zilikuwa nyingi, comments zilikuwa nyingi. Mdogo wangu alikuwa ni mtu wa kipekee sana, kitu ambacho hata mimi mwenyewe ni lazima mtu mmwambie ukweli. Unajua sisi vijana wadogo haswa lazima tujifunze kwamba small things matter kwenye familia. Vitu vidogo vinamata kwenye familia. Nitawaambia ni mfano. Lupsi ni mimi hapa anaweza kunitumia message, kaka nikukunda mno. Unaweza ukaona ni message ya kawaida. Mimi ni ngumu kumwambia mdogo wangu nakupenda, na anafahamu namwambia nakupenda yani, lakini ile kuionyesha. Kwa hiyo una wako, una dada yako, una mama yako, una kaka yako, mwambie unampenda. Mimi mwanzoni kwa naona ni kama aibu. Mama anafahamu. Kuna kipindi mama mimi nimeumwa na Lupsi alikuja kipindi nimefanyia operation hospitali. Mama akataka kuniogesha, nikakataa. Mama mimi niogeshe. Lupsi akasema wewe hutaki mama akuogeshe? Ah, mimi mama niogeshe. Lupsi nakaa ananishangaa. Lakini ni ile ni courage na uoga kwamba tunakuwa watu wazima, lakini mapenzi ya mzazi yanakuwepo. Lupsi alikuwa anaweza kumbusu mama, mimi naona ni mambo ya ajabu. Mama akisema nimbusu, mimi naona aibu kweli. Busu ya sabuni. Naomba mama bwana, haya mambo mengine. Lakini mama juzi ananiambia wewe utaweza kunibusu kama Lupsi? Mama nitakubusu kweli kweli. Nimejifunza na Mwenyezi Mungu atusaidie vijana wenzangu, mama yako, kaka yako, mbusu, mwambie unampenda. Ni vitu vidogo ambavyo tunavichukuliaga poa. Ikifika siku ya birthday, mimi nipo Dar es Salaam, yeye yuko na wazazi. Kaka, mimi sina hela, nitumie 300,000 hapo ninunue keki ya baba tufanye 1 2 3. Unaweza ukaona ni mzaa, huyo kijana kaka, haya sawa, chukua hiyo pesa. Baadaye amekutumia video, amekutumia picha. Na wazazi leo hii yani inabaki moyoni. Wewe unaweza ukasema bana, siku moja nitengeneze mapesa, sio wazazi wangu nitamnunulia gari, nitafanya hivi. Vitu vidogo vinaanza kukaa kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo utakapoishi na watu, utakapoishi na kaka yako, dada yako, endelea kupenda nini. Na kama mko ndugu, muoneshe upendo hapo mlipo. Kuliko ni kuyasema haya Lupsi hayupo. Lakini mimi moyoni nilikuwa nayo, na kuna siku niliwahi kumwambia kwamba bana, mimi mdogo wangu nakupenda na mambo mengine, lakini upendo wake, heshima yake kwenye maisha ya watu na maisha yake binafsi. Mimi niliposhinda ubaraza, ni ujumbe wa Baraza Kuu la UVCCM Taifa 2022. Wanaomfahamu mdogo wangu na marafiki zake, yaani uko kukutana naye is proud zaidi yangu mimi, atakwambia mimi ni mdogo wake Mbaraza. Hasa kuna mtu anakutana naye anamwambia wewe Mbaraza ni kacheo gani hapo ambako unajivunia? Kaka, hicho ndo cheo na nishasema mimi ni mdogo wake Mbaraza. Na kuna hadi video nilipost kwenye social media ananitumia, nilikuwa chuoni Uingereza, akanambia mimi mdogo wake Mbaraza na mama Mbaraza tunakusalimia kaka, tumekumisi sana. Kwa hiyo alikuwa proud ya kitu chake kidogo. Yaani ajali sijui hadi uwe sijui fulani, yeye tulicho nacho tutaishi nacho na tunakipenda tunakifurahia. Furaha yake kubwa, mimi nilibahatika kukaa naye ilikuwa mwezi wa pili, nilienda kwenye mkutano Dubai. Kwa hiyo nilikuwa nikifika Dubai naambia mdogo wangu njoo twende tule na nini. Ule usiku aliniambia kitu ambacho kilikaa moyoni na ninawaambia leo wazazi ambacho hawafahamu. Kwenye historia tumeona hapa wazazi wanamsupport na nini na nini. Mama yetu, baba yetu, hawa wazazi wetu ni wazazi ambao wamekuwa na moyo kwa vijana wao. Yaani wamejinyima ili sisi tuonekane. Ukiangalia ndugu zangu wengi na marafiki zangu wanavyonionaga kwenye mitandao, umesafiri, umefanya hivi, umefanya hivi, kila mtu anakuona ni mtoto wa kishua. Mbona ni womka, wene, ni Kyerwa, hakuna dreams mlizokuwa nazo kwamba hapa tukifika akina Mendes wana marenji, wana magorofa, wana ni wazazi waliojitoa. Yaani sisi baba yetu anaweza akavaa kaunda suti ya 70,000, mwanae uvae suti ya 300,000. Mseka Chibonao. Mama yetu hana hela kabisa, akamwambia mwanangu, unajua mimi leo sina hela lakini ngoja nijitoe. Na familia hawa watu wote mnawaona wa Kyerwa Ni familia ya Kachebonao kwa misingi ya baba na mama wamekuwa na msaada mkubwa. Tukisema sijui, yani sio kwamba mtu atajenga sijui kuna masuala ya siasa. Mzee ameshajenga zahanati, kuna shule pale sekondari ya Chito unajengwa na kabisa serikali. Saidia watu humu, watu wamesaidiwa, wakisema watoe testimony hatutomaliza leo. Na yale yakaja kwa watoto na watu wengine. Sasa nilipokuja kwa Lupsin, kulikuwa kuna, unajua watoto wadogo sisi tunakuwa tunaathirika kitu kimoja. Wazazi tuambie leo, kupata trust ya wazazi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na hata kama nina mapungufu yangu, lakini nawashukuru sana wazazi wangu. Yaani nikisemaga nina kitu fulani, kama mnakiona positive, mnaingia kwa 100%. Nilivyomwambia baba naomba ni join siasa, akahisi labda nimetuma, akamuuliza mzee Mrembo, huyu kijana anaongea nini? Mimi hapana. Akawa kumbe anataka kunitest aone kuna wale wanaoandaaga safu zao, wanaweza kakatuma ka kijana nenda kachukue fomu. Alafu je, wewe una ile ambition kweli unaweza ukawa kiongozi? Nikamwambia mzee, wewe unakaa hapa, tumekuona umetukuza, una shirika lako ulivyosaidia watu na sisi tunataka tufanye. Lakini background check tumekuwa tunafanya hivi. Kwa Lupsin alikuwa anakaa pembeni anaangalia. Kwa Lupsin akaja siku moja ananiuliza, wewe inakuwaje wazazi wanakuamini kiasi hicho? Mzee, unaweza ukaona ni jambo la kawaida, lakini marehemu Lupsin mimi tulivyokuwa Dubai aliniambia baba, ananiambia kaka, yaani unajua sasa hivi baba na mama wananiamini sana. Yaani kile kitu ambacho nilikuwa nakwambia najiuliza, baba juzi ananiambia hivi nafanyaje kufanya hivi na hivi kutokea Dubai. Akasema kwani hajakuuliza? Nikamwekea simu yangu, nikamwambia hii hapa. Hajaniuliza. Alafu yeye ananionyesha conversation. Baba alikuwa anataka kununua kitu, alikuwa anamuuliza bei ya kitu 1 2 3. Kwa hiyo vile vitu vinamata kwenye moyo wake. Ile siku alifurahi sana. Akasema nimeaccomplish kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Wazazi watuamini kwamba tunaweza tukadeliver, tunaweza tukafanya kitu fulani. Na pia ukiona huu mradi wa kuku, yeye alijua ni kijana mdogo anapambana anafanya hivi, akamchorea sketch mama. Na mama, mimi nataka huu mradi wangu, lakini kwa sasa hivi kwa sababu mimi bado nasoma soma, naomba wewe utakuwa unausimamia. Huu mradi wangu tutafanya hivi na hivi, tutafuga kuku kisasa. Kwa hivyo akaweka inputs na nini alivyokuwa amejifunza Kenya. Kwa hiyo ni kwamba Lupsin alikuwa anawapenda sana, na mlipompa trust yenu mpaka anapumzika alikuwa is very proud kwamba wazazi wake mlikuwa mmemtrust na akafurahi sana na sana. Dar es Salaam, lakini pia ukatuunganisha kule na mzee Tai ambaye kwa kweli familia hatuna cha kumlipa. Mnajua ndugu zangu, ukifika kule wale polisi wanaongea Kiarabu, Kiingereza. Kwa hiyo zaidi niseme tu muda unakwenda, naweza tukaongea hapa mpaka kesho, lakini tunawashukuruni watu wote ambao wameweza kumsupport Lupsin, mmeweza kuja kutusupport kama familia na namna ambavyo tunaenda kumpumzisha kijana wetu. Tunawashukuru sana na sana na sana. Baada ya kusema hayo, mimi niseme nashukuruni sana, na haya yalikuwa machache kwa sababu naona muda na kila mtu ameonyeshia muda, inabidi tuwahi mvua isije ikatuharibia shughuli, lakini tulipenda tuendelee kuongelea mambo yake mengi, na kuna marafiki wengi kama nilivyowaambia ametoka sehemu mbalimbali, wote wamekuja kumsindikiza mpendwa wao. Kwa baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana sana sana, asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli ni na baada ya viongozi itafuata familia na mapadri watakuwa.
Lakini viongozi wa chama na serikali, itifaki imezingatiwa. Mimi niliyesimama hapa ni kati ya marafiki wa Leonard. Baada ya kuwa tumeipata hii taarifa ya msiba, bahati nzuri mimi nilikuwa na Leonard Dar es Salaam, lakini mimi makazi yangu ni Mwanza. Dar es Salaam ni sehemu tu ya biashara. Tulivyopata kwa kweli haikuwa rahisi kuweza kupambana na baba wa mtoto, kuweza kumweka katika hali ambayo ya utulivu. Lakini tunamshukuru Mungu aliyetuongoza mpaka kufanikisha na mpaka kumrejesha mpaka hapa nyumbani. Lakini baada ya hapo tulianza kuhangaika na utaratibu kama alioeleza mwanangu, ambao kwa kweli haikuwa rahisi kwa nchi ya Dubai, kwa sababu haya matatizo yanatokea miili inakaa hadi miezi mitatu na kuendelea. Lakini tushukuru mahusiano haswa mimi nilionayo, huyo tunayemtaja Tairi ni co-partner wangu Katika nchi za Kiarabu. Kwa hiyo nilimuomba alibebe kama mimi. Kwa hiyo kwa kweli ndio maana tumeweza kufanikisha. Nafikiri taratibu zote tulizifanikisha siku ya Ijumaa, lakini tukajikuta tuna kikwazo kimoja kwamba nchi ya Dubai siku hizi na yenyewe wameanza taratibu za kidunia kwamba wanakuwa na mapumziko Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo ndio zikatufanya kuchelewa mpaka hivi leo. Kwa hiyo tulikuja kukamilisha procedure zetu siku ya Jumatatu na Jumanne tukafanikisha kumsafirisha mpendwa wetu, mtoto wetu, mjukuu wetu mpaka kufika Dar es Salaam, na tukaweza kuorganize tena kumtoa Dar es Salaam kumfikisha hapa nyumbani. Mimi nipende kuwashukuru wenzangu wote ambao hawawezi kuja hapa wakiongozwa na Mzee Bulembo. Huyu ni mwenzetu, nimemwona Frank Nyabudege ambaye ni mkurugenzi pia wa Benki ya Kilimo na wengine wote ambao tumekuwa nao kwa kupambana ili tuweze kufanikisha jambo la kusafirisha mwili wa kijana wetu, mtoto wetu, mtoto wa rafiki yetu mpaka kufika hapa. Pia niwashukuru sana waombolezaji wote kwa kuvumilia. Kweli mnampenda Leonard wake, lakini pamoja na familia yake nzima. Lakini pia niwashukuru Baba Askofu na mapadri wote kwa safari ya mwisho ya mpendwa wetu. Kwa kweli unapopata makuhani wengi ujue huyu kijana pia Mungu alimpenda zaidi, na ndio maana amemuita kwenye maisha yake ya milele. Baada ya kusema haya, raha ya milele umpe Bwana, Lupsi apumzike kwa amani. Asanteni sana familia, nazidi kuwapa pole, tuendelee kushirikiana. Amen.
Asante. Basi naomba nimkaribishe mbunge wetu wa jimbo Mheshimiwa Innocent Yakwata. Mheshimiwa, karibu.
Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa Mapadre, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Vijana Taifa, Mheshimiwa Makamu wa Vijana, Waheshimiwa viongozi wetu wa mkoa na waheshimiwa viongozi wa wilaya, ndugu zetu Leonard Kachebonao pamoja na ndugu zangu wananchi, tumsifu Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii kipekee kuwapa pole kwa msiba huu ambao umetokea. Poleni sana, tulipokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa, lakini kama viongozi wetu walivyofundisha, nafikiri historia ya huyu kijana na ukilinganisha mafundisho ambayo amefundisha Baba Padre, ni hakika Mungu ameamua akiwa bado hajaharibika.
Unaweza kusogea bega, unaweka bega sana.
Tafsirika. Sisi tuliokuja hapa ni ndugu na marafiki, lakini tunaamini kabisa pole yetu itakuwa ni pole ambayo inahusisha masuala ya kibinadamu. Tabanao nilimfahamu kupitia swala ambalo amekuwa akilifanya kupitia KADERES kuleta maendeleo kwa wananchi wa Karagwe na Kyerwa na mkoa wa Kagera wote kuhusiana na swala la hewa ukaa kwa wakulima wadogo wadogo. Kwa hiyo na sisi tumejoin naye, ni mapatna wake kupitia swala la hewa ukaa kwa mkoa wa Ruvuma, Njombe, Mbeya pamoja na Songwe. Raha ya milele umpe Bwana, marehemu astarehe kwa amani. Asanteni sana.
Asalamu alaikum. Kwa faida na heshima ya muda, Naomba nitambue itifaki ya viongozi wote waliopo na waombolezaji wote. Majina yangu naitwa Isaya Tendega, namwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Fatma Abubakar Mwasa ambaye yuko nje ya mkoa kikazi. Mnamo tarehe 28 Aprili 2024 kama mkoa tulipokea kwa masikitiko na huzuni kubwa taarifa za kifo cha Luckson kupitia simu ya Bwana Leonard Kachebonaho. Tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa kwa sababu Bwana Leonard ni mdau mkubwa wa maendeleo katika mkoa, tunatambua na sote tunafahamu. Kuna kazi nyingi anazifanya ambazo zinatoa ajira lakini pia kuchangia mapato ya mkoa kupitia yeye kama familia, lakini pia kampuni zake za Cadres PLC pamoja na The Source of the Nile Commodity. Wawe na moyo wa subra na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu, lakini pia tumuombee sana Luckson kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpokea mahali pema peponi. Kipekee tunatoa shukrani kwa viongozi wetu wa dini ambao wameendesha ibada hii ya misa takatifu. Tunasema asante, lakini pia tuwashukuru sana kipekee wanakamati wote walioshughulikia shughuli hii toka msiba ulipotangazwa kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Tunasema Mwenyezi Mungu awabariki sana na tuendelee kushirikiana. Jambo kubwa, sisi sote ni binadamu na hapa duniani tunapita, na kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Basi jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa analisisitiza ni upendo. Tupendane, tupendane, tupendane. Tumsifu Yesu Kristo.
Kutoka kwa Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa, lakini kuna salamu pia kutoka kwa Chama cha Mapinduzi Karagwe. Kuna salamu kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Karagwe, na pia muda umekwenda sana, basi naomba walau Sheikh Suleiman Mustafa wa Mabira uje usalimie kwa neno moja mawili.
Lakini tunaichanganya kwa kuweka sumu. Mtu amejifia, Mungu ametwaa, alafu mtu anajitokeza anasema nimemchukua mimi, na mtu wa pembeni anaamini kwamba amechukuliwa na huyu. Matokeo maneno hayo mazuri sana tunayachafua. Lakini kwa hapa Baba Askofu ameyataja vizuri, na mimi naungana na yeye na naomba tuungane naye kwamba hasa hii ndiyo kauli mbiu iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kuhusiana na tukio muhimu kama hili. Kule Uingereza wao wanasema the Lord has given and the Lord has taken away.
Asante sana.
Huku tunasema Mungu ametoa, Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Kule Dubai pamoja na mimi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna mara tunapishana. Nakushukuru sana Mzee Leonard. Mimi sikukaa sehemu ya viongozi, nilikaa sehemu ya familia, na wenye itikafi wakasema utoke itifaki utoke, nikasema nakaa hapa kwa sababu mimi ninazaliwa katika familia ya Leonard Kachebonaho nikiwa Kyerwa na nikiwa Bukoba vijijini nazaliwa kwa familia ya Sheikh Mustafa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha wote kuwa mahala hapa. Kutoka huko tulipokuwa, safari zilikuwa ndefu kufika mahala hapa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpigia makofi Bwana wetu. Naomba kuwashukuru viongozi wetu wa kiroho tukiongozwa na baba yetu askofu. Tunawashukuru sana kwa kutuongozea ibada, asanteni sana. Tunatambua uwepo wa Chama cha Mapinduzi mkoa na taifa kimepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa sana, na tunaendelea na tutaendelea kumpa pole mdogo wetu Leonard Ledgar na baba yake Leonard. Tutaendelea kuwapa pole na tumeendelea kuwepo hapa kwa siku nyingi zilizopita huko nyuma. Mwenyekiti wetu wa mkoa amepita na salamu za kitaifa, pia mimi nilipita huko nyuma na salamu za kitaifa, lakini na leo tunaendelea kutoa salamu hizo. Mabibi na mabwana tuliopo hapa, Leo hatuna neno kubwa zaidi ya pole, na hatuna neno kubwa zaidi ya kusema tuendelee kuiombea familia uvumilivu na ustahimilivu. Wote tumeongea maneno mengi mazuri, tumeongea maneno makubwa sana ya kuweza kuipa familia hii moyo. Tuendelee. Hakika ni pigo kubwa kwa familia yoyote kikutokea jambo kama hili. Sisi za kwetu ni sala, tuendelee kuomba mabaskofu na wengine tuendeleze misa hapa mara kwa mara na tuendelee kuwafariji wafiwa. Leo nimeambiwa na kazi chache sana hapa ya kumkaribisha ndugu yangu ili aweze kuongea kulingana na muda. Lakini kabla ya hapo, Mheshimiwa Leonard, una rambirambi kutoka kwa mbunge wa jimbo la Nkenge, ndugu yako, rafiki yako Kiombo. Ametuma hapa na amemtuma wakilishi wake, si kama watakuwepo tu wasimame wapunge mkono, katibu wake na wengine hapo wako pamoja na wewe. Yeye sio majukumu ya kikazi, ila afya yake haikuwa nzuri tangu juzi, na nimeongea naye pia jana, nitawakilisha. Lakini pia nina salamu za Steven Byabato, mbunge wa jimbo la Bukoba, pia anakupa pole sana, yuko pamoja nawe, lakini alikuwa na majukumu pia kitaifa. Nina salamu kutoka kwa mbunge viti maalum dada yetu Oliver Semuguruka, pia amekupa pole sana na salamu zake ziko hapa za rambirambi. Lakini nina salamu za kutoka kamati ya siasa ya wilaya ya Misenyi. Kamati ya siasa ya wilaya ya Misenyi, kama mupo ndugu zako hao Karagwe, nafikiri tuko hapa, nimeona kina Mashanda, kina mwenyekiti wote. Hakika Chama cha Mapinduzi mkoa na serikali yake wako pamoja na wewe Mheshimiwa Leonard. Tunasema pole pole sana. Lakini kabla sijamaliza, nimuombe tu mwenyekiti wa DWMT kwa heshima yake, kwa umri wake, yeye mwenyewe apeleke salamu zake akabidhi pale kwa Mheshimiwa Leonard.
Assalamu alaikum wapendwa, amani ya Bwana iwe nanyi. Hakika tuko pamoja na nyinyi, hasa hasa wakina mama wa Kagera na wa Tanzania nzima. Tumevunjika mgongo, lakini kuvunjika kwetu mgongo, tutaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu hatupe watoto wengine wazuri zaidi na haendelee kutulinda. Inshallah Mwenyezi Mungu tunakuomba wape roho za imani hawa wazazi wawili, na tunawashukuru kuwa na watoto wazuri wenye kuwa na mapenzi kwa watu. Mwenyezi Mungu tuongozee wakina mama wote wapate watoto wazuri. Asanteni.
Tunamshukuru mama yetu Hajat Faiza kwa hayo. Tunamaliza kama chama halmashauri kuu, mwenzangu, rafiki yangu sana, mdogo wangu Mohamed Kawaida aweze kuwasalimu wananchi. Karibu sana.
Asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, Waheshimiwa mapatri, itambue uwepo na kwa umuhimu wake familia ikiongozwa na baba pamoja na wazazi wengine, ndugu yangu mjumbe wa halmashauri kuu ya chama cha tumefunga safari leo tukasema tuje hapa tukupeni pole wazee wetu kwa kufiwa na ndugu yetu. Lakini tunahuzunika mno. Kabla ya kuja tulifuatilia historia ya ndugu yetu. Ni kijana katika rika letu aliyejipambanua na kujiweka wazi yeye ni nani. Hakika si tu tumepoteza ndugu, lakini tumepoteza na kijana aliyekuwa ana maono katika taifa letu la Tanzania. Huu umati wote mnaoona hapa ni kwa sababu ya maisha mlioishi na watu wa hapa. Wakati napita kuna mtaa mmoja hapa nimekuta maduka yote yamefungwa. Watu wote kijijini wametoka wamekuja katika msiba huu. Nikuombeni sana na nakuombeni Mwenyezi Mungu akubarikini hekima, ustaarabu, nidhamu, lakini na ustahamilivu pamoja na uwajibikaji katika jamii ya watu iliyowazungukeni. Kwa hakika tumepoteza kijana ambaye tungepaswa kama vijana kusonga naye pamoja. Bwana ametoa na Bwana ametoa, hatuna haja ya kulaumu na jina lake lihimidiwe. Nakushukuruni sana, asanteni sana. Asante sana kwa mheshimiwa.
Kisha tunaondoka moja kwa moja.
Kwaya karibu. Mimi MC wenu naitwa Dennis Mpagaze. Kwa hiyo tulikuwa pamoja, tumeanza pamoja. Kwaya jamani, hii ni zamu ya viongozi tu. Jamani, wanafamilia,
Samahani, nimeingia sana. Sasa utafute namna ya
tuendelee kuombea wanafamilia wamepitia
Unaona kabla hajagawiwa ashaanza kupeana ishara.
sasa, msiondoke wote, tuna msalaba mwekundu. Kuna watu wanajisikia vibaya kiafya, wasikii vizuri, tuweke msalaba mwekundu, maendeleo.
Nilikwambia jana kwamba saa 9 tunarudi. Saa 8 kasoro. Saa 9 tulikuwa tumemaliza.
Tumalizia sasa na mababa mapadri na askofu, na baada ya hapo vijana tutakuja jeneza.
Badilisha watu basi waende. Badilisha watu waende.
Naomba vijana wa Red Cross, vijana naomba Red Cross. DJ, hakikisha mitaa hapo vizuri, eneo la kumhifadhi mtoto wetu kuelekea sasa.
Mweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndefu Mungu Baba wa rehema, kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki, tunasema sote kwa kuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Ee Bwana.
Mungu Mwenyezi, Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu, tumkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Wanakwaya, naomba tuendelee na nyimbo za maombolezo.
Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Inafuata kwa tendo la kuweka udongo na kualika mapadre wote, kisha mapadre watafata wanafamilia. Asante familia, kuna ndoo ya udongo hapo, naomba tuendelee. Baba, mama na ndugu mliopo hapa karibu na kaburini, shiriki, naomba na ninyi msogee hapa kwa ajili ya kuweka udongo. Wanakwaya, naomba tuendelee. Naomba wakati huo mafundi wawe karibu. Kwa makundi hayo yameshamaliza kuweka udongo, mafundi tunaomba tutatumika. Fundi tunaalika muwe karibu. Wapiga picha naomba mpishe fundi, wapiga picha tunaomba mpishe fundi. Jafar. Kwaya, asante.
Siku zako hazina mwisho na rehema yako haina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki zote siku za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Uandike ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Wakristo tunaamini katika msalaba kwa sababu msalaba pekee ndio unatuletea ukombozi, ndio unatuletea matumaini na ndio unatuelekeza kwenda mbele. Na ndio sababu hata tukifa tunaweka msalaba kama alama ya kutambulisha. Tutukuze msalaba. Bakristu lebe bendera, omusalaba gwa Yesu, niyo rufu roburora
Asante baba. Haya, babu na bibi, mashangazi kama hawapo, mama wadogo, wakati wa wajomba wasogee, mjukuu naye ajiandae, mjukuu asogee.
Watoto wa kaka na dada wa marehemu, uncles watakuja tu. Mjukuu kiti wa CCM wilaya. Baada ya mbunge wa Kyerwa atafuata mwenyekiti vijana UVCCM na makamu mwenyekiti. Afate Mara Bulembo. Baada ya Mheshimiwa Bulembo, wanafunzi kutoka Kenya, rafiki wa marehemu kutoka Kenya, wanafunzi. Ndio tutawasoma wote. Awekeni. Hawa ni marafiki. Dubai na marehemu, asanteni. Haya. NMB. Mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, kiongozi wa jumuiya, marehemu ndio alikuwa manager. Wajukuu.
Awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ashuke na kukaa nanyi daima.
Baba Askofu, waheshimiwa, Mheshimiwa Baba Makamu wa Askofu wa jimbo letu la Kayanga, waheshimiwa mapadre kutoka jimbo la Kayanga pamoja na jimbo la jirani Bukoba, waheshimiwa viongozi wa dini mliopo kutoka kanisa letu la KKKT jimbo la Diocese ya Karagwe na Bukoba au Ziwa Magharibi, waheshimiwa viongozi mbalimbali mliopo mkiongozwa na Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, mwenyekiti wa UVCCM Taifa. Itifaki imezingatiwa huyu ambaye tumempumzisha. Kwa niaba ya familia ninaomba kutoa shukrani maalum, lakini naanza familia alafu nitamalizia na shukrani maalum. Naomba niseme kwamba nianze kwanza na kumshukuru Mzee Bulembo kwa kuwa rafiki yangu, mlezi wangu, na kwa kunipa hizi habari ambazo alivyonipa mtu wa kwanza baada ya Mzee Bulembo kunipa hizi taarifa, mimi nilimpigia baba yangu nikamwambia baba azipokee na mama kabla sijamwambia mke wangu. Na ninaomba nimshukuru pia kipekee Mzee wa Mgata ambaye nilimpigia, wengi niliwapigia sikuwapata, nikampigia Mzee wa Mgata nikamuomba anisaidie kwa sababu ya hizi taarifa, nisaidia na kamati nzima ya Dar es Salaam ambayo waliweza kutusaidia. Naomba nimshukuru dada yangu Rosi ambaye ameweza kutusaidia na timu ya Bukoba, lakini kipekee Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye aliandika barua ya kutusaidia kule ubalozini na ikatusaidia.
Kwa Kayanga, naomba niwashukuru wanakayanga wenzangu ambao taarifa zilipotoka usiku mlijumuika, mlikuja kutufariji kwa wingi. Nikaambiwa kwamba mpaka na mtaa wetu ule ukafungwa, mkashiriki na sisi usiku mzima, mimi nikiwa Dar es Salaam. Na kwa kweli mimi naomba niseme kwamba mmetukopesha deni kubwa, kwa shida na raha tutakuwa pamoja. Asanteni sana. Wenzangu wa Kitwe na Kyerwa, baba nilipompa hizi habari walipoanza kulia, na ninyi mkajumuika hapa, mkawa wengi mpaka tukaamua kutumia ile sehemu ambayo ilikuwa haijakamilika, tunaiandaa kwa ajili ya ujenzi. Tunasema asante sana kwa kutuunga mkono, na kipekee pia wana ukoo wenzangu, wana familia, wana Kitwe, tunawashukuru sana. Nawashukuru uongozi wa wilaya, tarafa, kata, ndugu na jamaa upati, mmekuwa mchoki na kuja na mkono wa pole, na mkono wa pole ukatusaidia kuweza kuwalisha na kuwanywesha ndugu waliotufika kutufariji. Tunasema asante sana na ambavyo mmetusaidia na kuhakikisha kwamba tunaendelea vizuri. Pia tuna timu yetu ya Dar es Salaam. Wakati msiba unatoka, mimi mzee Bulembo ananiambia hizi taarifa, nilikuwa kwenye ofisi yangu ambayo inasimamiwa na kijana wetu Edgar, ana wafanyakazi wenzake. Wale vijana waliokuwemo ndani walituvumilia sana na wakatusaidia. Wafanyakazi wa shule ya Kazoba ambayo ni ya rafiki yetu na mke wake ambao walishatangulia mbele ya haki, sisi tunawasaidia wale vijana kuiendesha hiyo shule ili wamalize shule, ili tuweke utaratibu, maana wao ndio wanaomiliki hisa nyingi. Wao wanamiliki 51%, sisi tunamiliki 49%, lakini tumechukua management kwa sababu wale vijana baba wazazi wao walikufa wakiwa wadogo. Nawashukuru sana pia na familia ya Kazoba mmetuunga mkono, kuanzia vijana ambao walikuwa Ukerewe wamekuja na familia ambayo ya Kayanga tunawashukuru sana. Red Cross mmetuunga mkono tangu msiba huu umetoka, mmekuja hapa, mmefanya kazi kubwa za kutusaidia, tunawashukuru sana. Ndugu yangu mkurugenzi wa Muhora, ndugu yangu Marauli, nakushukuru sana, asante sana kwa kuja na kuungana nasi. Mama yangu na mume wake Mama Rosi na Mr. Emily, asante sana. Pia napenda nishukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya kupitia kwa Adasi, amekuja hapa mara tatu akija kutusaidia kuona tunafanyaje, anatusaidiaje. Mheshimiwa OCD kupitia kituo cha Mabira pamoja na yeye mwenyewe alikuja hapa. Tunawashukuru, mmetupa ulinzi, mmetusaidia na mpaka tunampumzisha kijana wetu, hatukuwa na tatizo lolote hapa. Asante sana. Namshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Karagwe alifika hapa kutufariji na wenzake. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya Karagwe, Kyerwa, Misenyi, Muleba na wengine ambao labda kama nilikuwa sijawaona, tunawashukuru sana. Mkurugenzi wa Biharamulo, mkurugenzi wa Bukoba, DC wa Bukoba na mkurugenzi wa Kyerwa na Karagwe, tunawashukuru sana. Mwisho, sio kwa muhimu kwenye shukrani za familia, naomba niwashukuru wapishi wote, vikundi ambavyo vimekuwa vinashiriki nasi vya kufa na kuzikana. Asante sana kwa deni ile ambalo mmetupa na kutusaidia kuhudumia jamii iliyofika kutufariji mara zote. Lakini pia ni wakati tunawalea tunawazaa hawa watoto, tulikuwa tunaishi pamoja na ndugu yetu Injinia Peter, amemtuma mke wake kutoka Dodoma. Tunashukuru sana, asante kwa kuja kutufariji. Sasa Mhashamu Baba Askofu, naomba niseme shukrani za pekee. Shukrani za pekee ambazo ni naomba niziseme kama ifuatavyo. Cha kwanza, Injinia Mahenge yuko wapi? Asante sana, wewe umekuwa mtu muhimu. Mzee wangu Bulemba ananiambia kwenye msiba kuna mambo mawili, cha kwanza kuzika, cha pili kula na kunywa. Kulaumu, lakini mtu amezika. Mimi Namshukuru injinia kwa kutusaidia kuandaa hii nyumba usiku na mchana, mlikuwa hapa, nashukuru sana, asante sana. Nashukuru kipekee pia Mzee Bulembo, mimi nitakutaja tena, lakini anze na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kagera alivyotusaidia kuja hapa, ametutembelea, lakini akaandika barua serikalini watusaidie, ikifuatiwa na barua ambayo tuliandika tukuelekezwa na Mzee Bulembo, wakatusaidia na kwa kweli tukaweza kupata mpendo wetu na kumpumzisha hapa. Naomba pia nimshukuru ndugu yangu Dennis Mpagaze, alipopata hizi habari alikuwa Ruvuma, akanipigia kama ni kweli, nikamwambia ni kweli. Akaanza safari usiku huo akaja kutusaidia hapa na mchango wake umekuwa ni mkubwa sana. Sasa mimi naomba niwasome hawa watu wafuatao hapa na kwa record, ili ndugu zangu na familia na wale wanaoona kule waje wawaone hapa. Naweza nikarudia, lakini naomba wakija hapa mbele au hapo mbele ya baba askofu hapo wakaungana tukapiga pamoja picha, itatusaidia. Naomba nimuombe ndugu yangu Dennis Mpagaze aje hapa apige, akae, tutapiga picha ya pamoja. Ndugu yangu John Bosco Kazangwa, Mheshimiwa Abdalla Bulembo, Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, Mheshimiwa Hamisi. Huyu Hamisi anafanya kazi na benki ya NMB. Hamisi, wakati napata msiba, habari za msiba huu, nilikuwa najadiliana naye juu ya benki wanavyotupa pesa za kujenga kiwanda, na tulikuwa tunajadiliana namna ya kwenda. Mzee alivyonipigia msiba nilivyoupata, walikaa wakanifariji nikiwa nimechanganyikiwa. Mr. Hamisi, naomba uje hapa, na naomba Alidi Nsekela, Mheshimiwa Chobo, ndugu yangu Kakuru hayupo, ni mjomba wetu, naye alijumuika na sisi. Watu wa pasi, naomba muwakilishe mzee Kaduma, alinipigia simu akiwa wa kwanza alivyozipata na mkurugenzi wake wa biashara ndugu Adam. Naomba watu wa pasi mlioko muwakilishe. Kaka yangu mkurugenzi wa CRDB, watu wa CRDB muwakilishe. Tulikuwa tunashinda naye mpaka saa 8 usiku tunapanga namna ya kufanya ya kusafirisha huu mwili kutoka Dubai mpaka hapa na kupumzisha. Na kipekee mlivyoona huko tu kule chini tumekaa vizuri. Ndugu yangu Joseph Ntange alipokuja kuniona akakuta mvua imenyesha, tunako watu wako kwenye matope, akanipa gari, akanipa mtambo wa kunisaidia kuhakikisha kwamba pale panakaa vizuri. Pia na ndugu yangu rafiki yangu Shangwe naye alipopata habari hizi alikuja ofisini, tukaenda naye hotelini, baadaye tukaenda akawahi na familia yake. Naomba kama naye yuko karibu aje ajoin hapa. Mwashamu Baba Askofu, kupewa mwili ule Dubai na urasimu ulioko kule, kama sio ndugu yangu Mzee Abdalla Chobo na hawa walioko na mkurugenzi mkuu huyu aliyeko wa Benki ya Kilimo, kupoteza usingizi wao, muda wao, kuishi na mimi na kunichangishia pesa ambazo zimeandikwa na ambazo hazikuandikwa, mimi nisingeweza kuleta huu mwili. Naomba kipekee niwashukuru sana, na kama kuna picha ya pamoja, mke wangu aje tupige picha ya pamoja hapa kama kumbukumbu. Alikuwa na miaka 21, alikuwa mtu mzima. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine alikuwa na deni na mtu. Mimi naomba sana hilo deni lisiwe kikwazo kwa mtu ambaye alikuwa anamdai. Mimi na mama yake tutakaa hapa kwa muda mrefu sana, tutakuwa tunaomboleza kifo chake na kumwomba Mwenyezi Mungu ampe pumziko la amani. Kwa hiyo kwa muda huu wote ambao tuko hapa ndani ya mwezi mmoja, kama mtu anafikiri ana kitu chochote anamdai mtoto wetu mwanetu, tunaomba atuambie na sisi hilo deni tutalilipa. Naomba sana, asante sana. Na la mwisho, Mhashamu Baba Askofu, nilikuwa na kuomba, nimemwomba Baba Paroko naye amenikubalia kwamba kesho tunapoamua matanga haya Atupe misa asubuhi ya kuanua haya matanga, kwa sababu nimekuwa na watu tangu Dar es Salaam na hapa na Kayanga kutokea Jumatatu ya tarehe 29 mpaka leo, watu wamesubiri sana. Kwa hiyo nimekubaliana na familia tuanue haya matanga kesho, alafu watu warudi nyumbani waendelee na shughuli zao. Mimi na mke wangu na familia tutakuwa hapa. Kijana wetu yeye anayepaswa kurudi masomoni tutazungumza, kama kuna muda unamruhusu, naye tutaendelea kuwa hapa ili tuweze kuendelea kufunga na kuomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa zawadi ya LUPPISINE Lackson aliyotupa kwa miaka hii 21. Baada ya kuyasema haya, sasa naomba tupige.